Dunia imeongezeka nguvu ya kutafuta pesa. Watu wanatafuta sana pesa. Kwa bahati mbaya, lugha inayotumika ni kivyovyote pesa ipatikane, hata ikibidi wewe ufe kufa ili wengine wapate pesa. Unaweza ukamuona mtu ana gari 10, 15, kapataje? Dunia ya leo inafika wakati watu tunawekana misukule. Mtu anataka pesa, anakwenda kwenye mambo ya hovyo, yuko tayari kumtoa mzazi wake, mkewe, kama ni mwanamke, mumewe ama mwanawe, ili yeye apate pesa. Na pengine swala tano zimevuka, pengine ziko 45, zile tano za fardhi na suna suna kitita, lakini ndio huyu ana kijichumba cha misukule. Kama kweli yanasemwa tunayesikia, kama yule ambaye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa la wakad qila. Biashara, maduka, ili wateja waje, unatumia njia gani kuita wateja? Hujaweka mkono wa mtoto mchanga we? Hujamtoa kafara mwanao wewe? Kazi hii kaja kuifanya Bwana Mtume Muhammad. Na hii ndiyo shida kubwa ya dunia leo.